Ikiwa bado inatafuta nguvu ya kurudi kwenye kiti chake cha enzi cha utawala wa soka sio tu Tanzania hata barani Afrika. Timu ya Simba Sports Club maarufu kama Lunyasi, taarifa ikufikie kuwa tayari wameshaingia sokoni and this time around wametuma wawakilishi wao waende kule Uganda kuangalia uwezekano wa kupata signature ya MVP mpya wa Uganda 2025 2026, na huyu sio mwingine bali ni Abdulkarim Watambala. Kwangu mimi naona kama Simba itafanikiwa kupata signature ya Watambala itakuwa imelamba dume, kwa sababu ukiangalia statistic na umri wa Watambala, kwa maana sasa hivi ana miaka 26 tu, na so far kwa mfano kwenye msimu huu hapa huu ameshinda magoli 12 na ametoa asisti 4. Ukiona kabisa kwamba ameshiriki kwenye magoli 16. So ni mchezaji ambaye namba zake zinaridhisha, statistics zake zinakwambia yeye ni mchezaji wa aina gani, na ukienda kwenye small small details, kwa mfano the way anavyofanya ile ball carrying from one point to another, unaambiwa ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuuficha mpira na kusogeza kwenye point moja hadi nyingine. Ukiangalia ability yake ya kufanya passing na vision akiwa uwanjani, unaweza kumpa out of 10, unaweza kumpa 8 to 9. Wanakwambia ana uwezo mkubwa sana wa kupiga pasi na vision yake uwanjani ni kubwa sana. That's why hata wanasema ni mzuri akicheza namba 10 kwa sababu ana uwezo wa kupiga hizo penetration pass ambazo zitasaidia mastriker kufunga. So unaona kabisa kama Simba watafanikiwa kupata signature yake au kupata huduma yake, I mean katika timu yao. So kingine wanachokwambia kwamba Watambala ni box to box midfielder na ni mchezaji ambaye ana nguvu, ana uwezo wa kukaba kwa nguvu na kushambulia kwa nguvu at the same time. So kama unampata mchezaji ambaye anakugea kitu kama hiko, so unaona jinsi gani anaweza kusaidia timu ya Simba. Nyingine wanakwambia ana ile left footer yake quality ni kubwa sana, so una obvious, unajua mtu akiwa anatumia left, obvious left footers wanakuwa wengi, wanakuwa ni wamebarikiwa. So kama iko kitu atakileta kwa Simba, unaona kabisa Simba kwenye msimu mpya huo unaokuja 2026 2027 watakuwa wameongeza quality ya kiasi gani. Mbali na hilo, wanasema kwamba ana uwezo wa kupiga zile mipira iliyokufa na short pieces na ni mzuri kutengeneza assist, na nyingine wanasema ile kwamba ana uwezo wa kucheza namba mbalimbali akiwa uwanjani. So kwa vitu kama hivyo vyote kama atavileta kwenye timu kama ya Simba, obvious Simba watakuwa wamenufaika kwa namna moja au nyingine, na itampa option kocha, kwa maana ukiwa na mchezaji kama Watambala, una mtu kama Chama na wachezaji wengine wengine, obvious utakuwa na nafasi kubwa sana ya kufanya option na nani aingie nani atoke. So ni hayo tu kwa sasa. Hii ni LK Plus, endelea kutufuatilia na kutufollow kwenye social media zetu. Ni kama hii mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mpaka wakati mwingine, chao.